Yes, bwana mambo vipi, ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami kwa yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend ya Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond bana CEO Wasafi na baby mama wake Zuchu bana kuzungumza kauli ambayo imezua hisia kubwa sana mtandao wa kijamii na watu kusema kwamba ni kweli bana wawili hawa wamependana na wala si utani. Sasa siku ya jana bwana, kwenye ukurasa rasmi wa bwana mkubwa Diamond bana wa Instagram na mwanadada Zuchu waliposti message ambazo kiukweli zilizua utata mkubwa sana kusema kwamba yeye na Zuchu bana ni ngumu sana kuachana tena, kwa maana kwamba hii mara ambayo wamepatana Diamond na mwanadada Zuchu wanasema kwamba ni ngumu sana tena kugombana na kusema kwamba hakuna tena sababu ya wao kugombana na wala hakuna kitu ambacho kitawafanya wao wagombane, na kusema kwamba wamekuwa wakipokea maneno mengi sana kutoka jamii ya mashabiki wakiwarusha maneno kuwatukana, kusema kwamba sijui hawaendani, kwa maana kwamba Diamond amemchukua Zuchu akiwa haendani naye, na kusema kwamba Diamond ameacha wanawake wazuri wenye muonekano na kumchukua mwanadada Zuchu, na Zuchu naye pia kuwajibu wa mashabiki kusema kwamba Diamond kwake hakumpendea ule muonekano ambao watu wakiwa wameutengeneza, kwa maana kwamba Diamond hapendi wanawake wenye mionekano ya kutengeneza, kwa maana ya sura, shape na kila kitu. Kwa hiyo Diamond anapenda natural. Kwa hiyo sasa baada ya mwanadada Zuchu bana kuwajibu wa mashabiki, ilionekana kwamba mashabiki kama vile wameendeleza vita kuwarushia maneno Diamond na mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua kusema kwamba wameanza kuchoka na messages zimekuwa zimejaa huko inbox kwao, na kusema kwamba watakaporudi Dubai wataanza kuposti kila message ambazo wamekuwa wakitumiwa kwa mitandao ya kijamii na kuanza kuwaumbua wale wote ambao wamekuwa wakimtaka wengine mwanadada Zuchu kusema kwamba wawe naye kimahusiano, lakini wengine wanawake wakimtaka bwana mkubwa Diamond kusema kwamba aachane na Zuchu kwa maana kwamba ili awe nao. Kiukweli wao wamekuwa wakifurahisha sana kwa jamii, penzi lao limekuwa kama vile penzi lililojawa na rumors na utata mkubwa sana kwa mitandao ya kijamii, wengine wakiamini kwamba wao wapo kwenye mahusiano, lakini wengine wakisema kwamba hapana bwana, wao wapo katika swala zima la kutengeneza tu trending ili waweze kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Diamond na mwanadada Zuchu bana siku ya jana kuzungumza kusema kwamba hawataweza kuachana tena na kusema kwamba watarudi Tanzania siku zijazo na kuanza kuwaombua wale wote ambao wamekuwa wakiwatumia message inbox kusema kwamba kuna wanawake ambao wanamtaka Diamond kimahusiano ili aachane na mwanadada Zuchu, lakini wengine wakisema kwamba kuna wanaume ambao wakimtaka mwanadada Zuchu ili aachane na bwana mkubwa Diamond. Lengo na nia ni kutaka wawili bana waachane. Kwa hiyo ukweli ni kwamba hivi sasa bwana penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu bado limeendelea kushambuliwa sana na baadhi ya mashabiki wa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile hawaendani na watu kutoamini kusema kwamba kweli Diamond Platnumz amempendea nini mwanadada Zuchu, mbona anaendelea kumng'ang'ania yale ya kuwa amewaacha wanawake wenye muonekano. Na kitu kikubwa ambacho kimewafanya hao mashabiki kuanza kumzungumzia Diamond kusema kwamba amempendea nini mwanadada Zuchu, hii ni baada ya mwanadada hapa namzungumzia Tanasha Donna ambaye alikuwa ni mpenzi wa zamani bwana mkubwa Diamond kuanika muonekano wake mpya na kuonekana kwamba ni mzuri kupita maelezo na kusema kwamba Diamond alimwacha vipi mwanadada amini huyu hapa anazungumziwa Tanasha Donna na kuwa na mahusiano na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliwashangaza sana baadhi ya mashabiki na kuanza kusema kwamba kweli tumeamini ule usemi ambao unasema katika maisha inabidi upate tu bahati na wala sio uzuri bwana. Ukipata bahati itakusaidia sana kwa sababu uzuri hausaidii. Endapo kama uzuri ungekuwa unasaidia basi mwanadada Tanasha Donna mpaka hivi sasa angeendelea kuwa na bwana mkubwa Diamond na wala sio huyu king'ang'a ambaye hana muonekano, hana sura wala hana shape ya kuwa na Diamond, lakini hivi sasa Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana kwa maana kwamba imeonekana mwanadada Zuchu akiwa na bahati kwa bwana mkubwa Diamond, kitu ambacho kinaendelea kutrend kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya hawa mashabiki bwana kuanza kushambulia penzi la bwana mkubwa Diamond, lakini kutokana na Diamond na mwanadada Zuchu kutangaza siku ya jana kusema kwamba hawataweza kugombana tena, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba Diamond na mwanadada Zuchu aliamua kufanya hivyo ili kuwaumiza roho wale wote ambao wamekuwa wakiwarushia maneno kutoka jamii kuonekana kwamba hawaendani na Diamond, hawafahamu ya kwamba nini ambacho amekifuata kwa mwanadada Zuchu, mbona amekuwa akimng'ang'ania licha ya kuwa mwanadada Zuchu aliwajibu kusema kwamba Diamond sio mwanaume wa kupenda wanawake wenye muonekano wa kutengeneza. Diamond ni mwanaume ambaye anapenda wanawake natural, na ndio maana amening'ang'ania mimi bila muonekano wote, na nilikuwa na uwezo wa kwenda kujitengeneza hiyo shape na pia nilikuwa na uwezo wa kwenda kujitengeneza sura kwa sababu hiyo pesa ninao, lakini sitaki kwa sababu Diamond amenikataza kutokana na yeye kuwa anapenda huu muonekano ambao nilokuwa nao mimi. Kwa hiyo ni kauli ambayo mwanadada Zuchu pia aliwajibu wa mashabiki ambao wamekuwa wakimrushia maneno kila siku iitwayo leo kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba aendana na bwana mkubwa Diamond na wala hawaoni nini ambacho Diamond amekuwa akimng'ang'ania mwanadada Zuchu siku zote mpaka kufikia hatua sasa ya kuzungumza kauli kama hii kusema kwamba Diamond mwenyewe kuweka wazi kusema kwamba haitatokea kuachana mwanadada Zuchu na wala hawataweza kugombana tena juu haya ambayo yanaendelea, kwa sababu ameona kwamba wanapogombana yeye na Zuchu wanakuwa wanawapa maneno baadhi ya mashabiki zao Ambao wanawachukia kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kitu ambacho amekizungumza Diamond na mwanadada Zuchu ni kwamba hawataweza kugombana tena, ni kauli ambayo kiukweli imeonekana kama vile ni ya kishujaa kwa upande wao. Hii ni kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile wamewajibu wa mashabiki ambao wamekuwa wakichukia kuona Diamond na mwanadada Zuchu wakiendelea kupendana bwana. Kumbuka kwamba Diamond na Zuchu bwana bado wapo huko Dubai wanaendelea kula bata na kusema kwamba siku kadhaa zijazo bwana watakuja Tanzania, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuweza kwamba Diamond ataachia hii video yake mpya inajulikana kwa jina la Koma Sava ambaye ameenda kuifanyia video huko Dubai bwana. Kwa hiyo ni swala ambalo linaendelea kuzua mjadala mingi sana, kutrend kinoma kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza haya bwana, mashabiki wamewajibu Zuchu na bwana mkubwa Diamond bwana na kusema kwamba mtaachana tu, hakuna penzi ambalo halitafikia mwisho hapa Tanzania, kwa sababu tuliona kwamba mapenzi mengi ambayo yalikuwa yakitrend baada ya kuamini kwamba ni ngumu sana kuachana, na wameachana. Wameachana Laya bwana na bwana mkubwa Barnaba, ndio mtashinda nyinyi, kwa sababu Laya na Barnaba bwana walipendana muda mrefu sana mpaka kuona kwamba wamekuja kuachana hivi, watu hawakuamini. Kwa hiyo Zuchu na Diamond watakuja kuachana tu, watu tupo hapa tunawasubiri. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki wajibu Diamond bwana na mwanadada Zuchu baada ya kuzungumza kauli hiyo ambayo nimekusogezea hapo, mpenzi fadhi wangu wa Bio Media. Sasa penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu bwana bado linaendelea kuleta milolongo mingi sana kwa kijamii na watu kuanza kuwarushia maneno lao kila siku itwayo leo, lengo na nia Diamond amwache mwanadada Zuchu, lakini Diamond ameweka wazi kusema kwamba ni ngumu sana kumwacha mwanadada Zuchu na kusema kwamba hawataweza kupokea taarifa tena za wao hao kugombana bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Unasema kwamba hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond ni kusema kwamba hawezi kuachana mwanadada Zuchu, kusema kwamba watakaporudi Tanzania wataanika message za wale ambao wamekuwa wakiwatumia, wengine kumtaka bwana mkubwa Diamond kimapenzi ili aachane na mwanadada Zuchu, lakini wengine wakisema kwamba wanamtaka mwanadada Zuchu ili aachane na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba lengo na nia wao hawa bana waachane tu, kwa sababu hawajui kwa nini penzi lao limekuwa likiwaumiza kila siku. Nasema kwamba Diamond na mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo anaendelea kumtaka jamii, hii vita ambayo wanarushiwa ya maneno na hawa mashabiki zao, naisa kwamba Diamond na mwanadada Zuchu watakuja kuachana kweli siku moja, au naamini kwamba Diamond na Zuchu ndio forever, kwa maana kwamba itafikia hatua watafunga ndoa na kuanzisha familia? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku Diamond bwana atamuoa mwanadada Zuchu. Utapita na video. I hope umeenjoy mwandofikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Baki nasi for more update. Ciao.